Najua watu wangu, kuna mtu aliniuliza, kuna mrembo aliniuliza swali na nikaamua nitamjibu na video ama nitamfanyia video. Sasa hapo ndio ajijazie wewe mwenyewe. Akaniuliza, niache hizo fiti, does age matter ama age is just a number? Sitakujibu yes or no, but nitakwambia reasons we mwenyewe ujijazie. Sitasema kwa sababu naweza sema haimatter na imatter. Sababu nimesema nini? Nimeamua nikakuandikia ka kitu hapa at least to discuss, ndio kama wewe uta conclude is just a number is okay. Kama utasema ni si number ni sawa, mi sina shida na mtu na siwezi kataza mtu kuoa mwenye anataka ama kudate mwenye anataka, either ni how old ama ni mkubwa aje ama ni mdogo aje. Nikaandika tu vitu tutano at least tenye tuta discuss. Ya kwanza tunataka kuanza kujua kwa nini age inaambiangwa ina matter ama haimatter. Kwa nini? Sababu kitu ya kwanza, kwanza tuongelee psychology. 98% ya relationship huwa inacome na nini, inakujanga na psychologically. Na psychologically ni aje? Ukikuwa kwa part hiyo ya psychologically, kwanza tugusie kitu inaitwa reasoning. Ujue kama wewe ni mwanaume, ni ngumu sana uoe mwanamke mkubwa kukuliko, ureason kumuliko. Na kitu ya kwanza ujue ana expect kama mwanaume ureason kumliko. Kwa hivyo wanaume tuna expect yango tukua wakubwa kuliko wanawake, ndio the more reasoning. Sababu ukiwa mwanamke wa rika yako ni ngumu sana mreason kitu the same. Utapata mwanamke ana reason kukuliko. Wanawake wanazaliangwa wakuwa wajanja kiasi kuliko wanaume. Kwa hiyo tu reason, psychologically tuongelelea kitu inaitwa leadership. Ukuwa kama mwanaume jiulize kama unataka kukua leader, ni ngumu sana ufanye uongoze ukuwa umeoa mwanamke mkubwa kukuliko. Sababu gani? Once mwanamke amekunini, mwanamke ako mkubwa kukuliko, ni ngumu sana umuongoze. Ni ngumu sana umpange. Ni ngumu sana umkataze. Ni ngumu sana useme kitu haitamfurahisha. Kwa hiyo tu nini leadership, sisi wanaume tunakuanga na kitu inaitwa ego. Na ego ni nini? Ego ni ile tunataka, tunapenda tukisema kitu tusikizwe. Na hiyo ni kitu tumeumbwa biologically, mwanaume anapenda akisema kitu isikizwe. Ujue saa zile unaongoza mwanamke mkubwa kukuliko, ni ngumu sana akusikize. Na ni ngumu sana akuwe kama atakufuata. Sababu gani? Every time ukisema kitu, hatakuwa anakosa kitu ya kujitetea nayo. Utakuwa kitu ukisema kitu yote anakuambia, "Ai, wewe ndio umeanza sasa, unaanzianga hivyo." Kitu ingine bado ukitaka kudate mwanamke mkubwa kukuliko, kumbuka kuna kitu inaitwa control. Control, kwa hiyo tu psychologically, unaweza kucontrol hiyo relationship yako. Once ujue umeoa umedate ama umeoa mwanamke mkubwa kukuliko, ni ngumu sana umcontrol. Na kumcontrol ni gani? In a matter of dressing, in a matter of time, in a matter of kuongea, in a everything. Mwanaume ndio ameumbwa kuongoza relationship, na ndio maana unasikia inaambiangwa duty ya mwanaume ni kuprovide and protect na leadership. Na leadership lazima huwezi kama wewe unaweza ongoza sister yako ule mkubwa. We sababu kwa familia hatukosangi masista wakubwa. Unaweza ambia sister yako kenye atafanya na hatafanya, obvious hawezi kukusikiza. Kwa hivyo mimi sitasema kudate mtu mkubwa kukuliko ni makosa ama ni vizuri, lakini wewe kwanza jiulize. In a matter of control utafanya nini? Kitu ingine ni submission. Wanawake wameumbwa biologically hawajui kusubmit kwa mwanamke, kwa mwanaume mdogo kumliko ama kwa mwanaume amemzidi miaka. Sababu gani? Hutaniambia ati umeoa mwanamke wa miaka 40 years na wewe uko 20 years, alafu tena umwambie kitu submit. Ati unaenda kumwambia ati babe, sipendi hivyo unavaa. Utasikia amekuambia wewe, by the time uzaliwe nilikuwa navaa. By the time tupatane nilikuwa navaa. Kwa hivyo na hiyo submission ndio mwanamke anahitajikanga kwa marriage ama kwa relationship akuwe ana submit. Na obvious ukioa mwanamke mkubwa kukuliko hawezi kukusubmitia. Sisemi ni vibaya, lakini uelewe hiyo point yangu. Kitu ingine ni respect. Respect either ni kwa society, either ni kwako, respect ni kitu ya maana sana. Na saa yenye una date mwanamke mkubwa kukuliko, ama kwa sisi wanaume, hata ukiwa mpaka 40 years unaweza oa mwanamke mdogo kukuliko, bora na kurespect. Lakini wanawake ni ngumu sana kurespect ukiwa mdogo kumliko, 'cause mpaka reasoning yako anaonanga ikuwa too low, anaonanga ukuwa tu mdogo. Yani unasikianga tu haridhiki kukusikiza ama kukufuata ama kukurespect. Unapata sisi wanaume tunapenda hiyo ego nest yetu ikuwe tu juu, ile design ukisema kitu kwako inafaa watii.
Wanafaa wafuate. Lakini definitely ukioa mwanamke mkubwa kukuliko ni ngumu sana akutii. Sijasema ni vibaya, lakini umuelewe. Haya, tukikuja kwa story ya hiyo psychologically, wewe jiulize, ego yako bado iko juu hapo? Kama haiko juu, my friend, utakufa mapema, sababu sisi wanaume tukikosa ego tunajipatanga saa tumeanza kurudi low na tumeanza kushindwa na hiyo relationship. Kwa pili, tuongelee emotionally ama emotional. Once umedate mwanamke mkubwa kukuliko, emotionally ataweza kukupanga haraka sana. Sababu gani? Once umeoa mwanamke mkubwa kukuliko, huwezi mpanga mpaka emotionally. Kitu kingine bado, kukumanipulate ni haraka sana kwa mwanamke. Akijua obvious ni mkubwa kukuliko, ni ngumu sana ati uweze kumpanga. Na utamwambia kitu, atakuwa anakuambia, "Ah, sasa umeanza, unaanzanga hivyo." Na definitely umeambia umeanza, unaanzianga hivyo, itakuwa ni ngumu sana kwako kumwambia kitu ingine. Kitu ya tatu ni traumas. Unajua once mwanamke amedate wanaume wengi ama amepitia mambo mingi, ni ngumu sana wewe kuwa mwanaume mdogo kumuliko kumwambia kitu yoyote akusikize. Sababu saa yote utakuwa unamwambia kitu, atakuwa tu anakumbuka wale maboys wamepitiana. Unajua sasa kwa hiyo maisha yake hajakosana kukosana na kupatana na mwanaume ako na pesa, kupatana na mwanaume good in bed kukuliko, kupatana na mwanaume alikuwa anampeleka anazunguka adventure zote, hakuna mahali hajazunguka Kenya na Afrika yote ama dunia mzima. Wewe uko na hiyo pesa kumzungusha? Haya, kitu ingine inakujanga ni sex. Sex unapatanga mwanamke, uwezi kuwa we mwanaume uko 40 years, mwanamke ako 20 years, mtoshane. Sex ni kitu inaangaliango sana kwa relationship. Sababu gani? Ujue once mimi niko 20 na mdemu wangu ako 20, sex nini yetu inapelekana, libido yetu inapelekana. Sasa wewe mzee wa miaka 45, 50, ukiwa msichana wa miaka 20, utaenda aje? Kitu ingine, mdemu yeye mwenyewe akuwa mwanamke akuwa 40 years na wewe ukuwa 20 years, atakuwa tu anakucontrol, atakuwa tu anakuamsha mpaka saa 8, "Amka ufanye kazi yako, amka ufanye." Sababu gani? Once umedate mwanamke mkubwa kukuliko, huwa anakucontrol, anakanga kama ndio ana control relationship. Hawezi kumpanga, huwezi kumwambia kitu yoyote, na huwezi kumguza siku yenye unataka. Kama anataka hiyo siku ni sawa, mtafanya. Na kama hamtaki, hataki, hutafanya kitu yoyote. Sasa jiulize, uko ready ile siku anataka unaamka usiku saa 8 unamwamsha? Akitaka ni raundi tano usiku moja utaweza? Jiulize kwanza swali ya tatu. Kitu ya tatu ni physically. Physically sisi tumeumbwa as men, unafaa kukua uko physically, yani uko mkubwa kimwili, na ndio unaonanga wanawake wanakuanga attracted kwa mwanaume mwenye ni mrefu kumuliko, mkubwa kumuliko, ako na nguvu kumuliko. Once umekuwa kama mtoto kama mwanaume kamnyonge na demu yako ako na mwili kukuliko, my friend, utasuffer. Na ndio maana unasikianga wanaume wengi wameoa wanawake wakubwa kuwaliko. Anachapangwa na bibi yake, anakofanishangwa na bibi yake, unasomewa mbaya sana. Sababu gani? Hakuna siku unaweza kufanisha mwanamke wako mpaka ako na nguvu kukuliko. Ni kama tu ku assume wewe ni msichana wa miaka 30 uandike maid wa miaka 50. Unaweza ambia maid aende akakuchemshie maji? Unaweza ambia maid amke aende akakufanyia kitu yoyote? Utasikia amekwambia, "Wewe ndio mdogo hapa, amka uende," na wewe ndio umemwandika. Itawezekana? Sasa tuandike ya mwisho kuhusu pesa. Once mwanamke ako financial good, ama ukuwa mwanaume kuwa good in financial, unaweza kuoa mwanamke wa miaka yote utaweza. Lakini once mwanamke ako well financial juu yako, my friend, utasuffer vibaya sana. Sababu huyo mwanamke kila siku utakuwa unaongea kitu, anakuwa tu anakuambia, "Wewe, nini unashinda ukisema wewe? Unasema nini?" Kwa sababu wanawake wameumbwa biologically, huwa wana date up, sisi wanaume tuna date down. Na ni aje? Mwanamke kama ana earn 20K, anatakanga mwanaume wa kutoka 20K kwenda 100K. Lakini sisi wanaume, ukuwa kutoka milioni 1, unaweza date wanawake mpaka mwenye hana kazi, jobless, na utamrespect na utampenda. Lakini once mwanamke amekuzidi kipesa, hebu angalia boss lady wengi ama wanawake wengi wako na makazi ama wako na mabiashara, uone kama bwanake hayuko juu yake kipesa, ni ngumu sana amrespect, ni ngumu sana asubmit. Kwa hivyo by the time useme ni kukaa kusettle na mwanamke mkubwa kukuliko, hebu jiulize kwanza, uko well financially? Sababu kitu ya kwanza, hata ukuwa well financially, hutampanga, hutamwambia kenye anafanya. Kitu kingine, kama wewe mwanaume huna pesa, huwezi oa mwanamke ako na pesa kukuliko. Sababu siku zote pesa ya mwanaume ndio huwa inaongea kwa nyumba. Mwanamke wako hata akiweza kuwa ana earn 100K na wewe una earn 10K, hiyo 10K bado anaipangia na anasema uilete out kwa 100K yake. Hawezi sema sababu ati ako na pesa mingi wewe ndio utanini. Lakini mwanaume ukuwa na pesa, Unaweza simamia familia yako. Na mwanaume akuwa na pesa, hakuna mwanamke size yoyote hezi oa. Hata kasichana kutoka miaka 18, bora ako over 18 kwenda juu, ataoa. Lakini once mwanamke ako na pesa kukuliko, ako mkubwa kukuliko age, ako, yani ni ngumu sana kucontrol your relationship. Na nilikwambia mwanaume ego-ness yetu, tunakuwa na ego, na hiyo ego ikiisha, wewe mwanaume unakuwa tu unakaa zuzu kwa hiyo relationship. Ya mwisho sasa ya tano ni kupata familia. Wewe jiulize, ukiwa mwanamke mkubwa kukuliko, unataka watoto? Huwezi niambia ati utaoa mwanamke wa miaka 35 kuwa miaka 20 ati nakuzalie. Uongo. Ni ngumu sana mwanamke akuzalia akiwa amekupita miaka mingi hivyo. Na hata obvious hata akiweza pata nini, akiweza pata mtoto wako, labda mmoja tu. Na mwanaume unahitaji familia. Sasa kama huyuko ready kupata familia, naweza kuadvise ni sawa, unaweza fanya hivyo. Lakini kama uko ready kupata familia na kupata watoto, my brother, usiende mwanamke mkubwa kukuliko. Sababu gani? Kitu ya kwanza, tuhesabu society. Society ina playing part kubwa sana kwa maisha ya mtu. Sababu gani? Saa hii ukikuwa umeoa mwanamke mkubwa, hebu imagine sasa unataka kwenda kwenyu family gathering na mshosho wa miaka 45 ama miaka 50 na wewe uko miaka 20. Hebu imagine nini, mumama wako, mnafika huko, ashakaa kwa kiti, ashaanza kung'orota, sikia na mko family gathering. Eh? Ashachoka maisha. Maisha ishampiga stick. Sasa yeye amebakisha tu kutulia, maisha yake iendeende akufe. Sasa jiulize kitu ingine. Ukikuwa uko na mwanamke mkubwa kukuliko, sitasema ni celeb mgani, lakini unamjua huyo celeb. Saa hii kutoka wewe mke wake ako na miaka almost 5 to 10 years. Nyinyi mnamjua, hata mkiweza kumwandika hapo kwa comment sawa. Sitasema kwa jina yake. Huyu mwanaume unaona kama ako na mtoto? Alioa mwanamke ako na watoto already. Unaona huyo mwanamke kama ako ready kumzalia? Haizi kumzalia. Kwa hivyo kijana ana waste miaka yake. Kama uko ready kupata familia, at least tafuta msichana mdogo kukuliko. Kitu ingine ni watoto wako. Hebu imagine uko kijana wa miaka 25 na bibi yako ako miaka 35. Unajua sana sana watoto hata bado wana play part kubwa, sababu unajua hata shule unapatanga huyo mtoto wako, hata mko kwa nyumba mtoto anakuulizanga, "By the way, daddy, unakuwa na miaka ngapi?" Unamwambia niko na 25 years. Na mama ako na miaka ngapi? Ako na miaka 40. My brother, huyo mtoto ata utagongwa na hiyo impact, utagongwa na hiyo reality, utasikia tu kuachana na mama yako na uende mbaya mbio sana. Sababu gani? Once umeoa mwanamke mkubwa kukuliko, hata we mwenyewe unaogopanga kuambia watoto wako miaka. Unajua watoto wako kuna siku watakuja wachukua ID yako na wachukue ID ya mama yao, waangalie miaka waone, "Mzae, kwani wewe ndio ulioleka?" Unajua kitu kingine, hata watoto wako kuna maswali watakuwa wanakuuliza wakiwa teenagers na utashindwa na kujibu. Sababu gani? Ujue sasa hata kiwacha tuachane na kitu kingine. Saa hii kijana wako anaenda kupata ID, anaenda kuchukua ID. Wewe saa hiyo uko miaka 40. Mama yake ako 70 years. Sasa hebu niambie, hata kama utakuwa una feel aje? Ama tuseme unatembea huku town, unaweza kaa na mama wako, haina shida. Family gathering ama kuenda ruracio kwao ama kuenda story yoyote ina family gathering, unajisikia aje? Na ndio maana unaonanga ni rahisi sana kwa msichana kudate mzee mkubwa kumuliko, sababu anajua bora mimi mzae amenipatia pesa, mimi naenda family gathering kwetu peke yangu. Na ikifika ni ile siku mnahitaji kuenda, na ni ile time mnahitaji ati imagine umeenda na mama wako kanisa na umemuoa, mkoro anaenda kwa kanisa hivyo anaanza kusinzia, unasikia unajua watu wazee karibu wote wanang'orotanga. Hebu imagine ni kipicha kinakaaje? Si ni ufala. Alafu kitu ingine bado unafaa kujiuliza, hapa kwa hii miaka na iko naenda wapi? Kitu ya kwanza ujua miaka 25 na bibi yako ako 35, 40, by the time ugonge ka 40, before ugonge ka 40, already bibi yako ako menopause. Na hiyo unahitaji sex, utafanya nini? Na already bibi yako ashaingia menopause, unaenda kumguza na kwambia, "Ah, baba fulani mimi sijisikii leo," utafanya nini? Sasa mimi nimekwambia hayo mambo yote ndio in case kama unajisikia kuoa mtu mkubwa kukuliko, sitakukataza, lakini ujua hizo ndio consequences zake. Society, kitu ya kwanza, na wengine wanasemanga society, lakini wewe una play part kubwa sana. Haya, kitu ingine nimekwambia, mtu mkubwa huwezi kumtawala na huwezi kumwambia kitu. Kwa hivyo mimi sitakujibu yes or no, lakini nimekwambia inaweza matter ni yes or no. Wewe sasa mwenyewe sababu umeona hiyo video ama utaona hiyo video, wewe mwenyewe ndio utajiconcludia. Kama utaendelea ni sawa, kama utaendelea asante. Na guys, at least muendelee kusubscribe, kufollow na kushare na kulike. Asante.